Kinachoangamiza mshumaa ni uzi ulio ndani yake, na sisi tunaangamizwa na watu walio mioyoni mwetu tukidhani ndio watu sahihi.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu mwandishi, asante sana Stephen Koi, naishukuru sana EFM Radio kutokana na sauti zao, wamerusha matangazo yao vizuri katika hali, na mimi nina mambo mengi yameyonigusa kutokana naeleza kutokana na changamoto ya kwangu iliyonikuta mbele ya maisha yangu. Hapa nipo Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam sio mzaliwa wa Dar es Salaam, mimi ni mzaliwa wa Shinyanga, mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama. Nenali Nsukuma wa Shinyanga, wilaya ya Kahama. Shule nakasoma nugera darasa 7, na pale elimu yangu ilishia hapo, na mpaka sasa hivi nimekuja Dar es Salaam hapa, kuna matatizo yaliyonikuta mimi katika vijana kwenye familia yetu. Tumezaliwa watoto 9 na mimi ndo mtoto wa 9, na mpaka sasa hivi wote tupo hai. Na anza simulizi yangu na tulibasu nali Nsukuma unamhalo wako ni byala nungwe Nsukuma nungikora wako ni byala nungwe Nsukuma kwandiji haha tuli bana 9 none nali mwana wa 9 pya bose bali hai. Na kuliraga kuno ko wilaya ya Kahama kushughuli mbalimbali ja kufundishwa kulima, kufuga mifugo na kuchunga, na mpaka nimemaliza elimu yangu. Tunapambana na maisha ya kufundishwa na babangu kwenye kilimo. Nilipokuwa kufikia umri nikamaliza shule yangu, nikafikia umri wa kwenda kujishughulisha na mafunzo ya jeshi la akiba. Tulipomaliza jeshi la akiba tukaanza kupambana kutafuta maisha. Twamala gana haho shule ya msingi kwingira mhayo kwa kujoka pera ngambo. Ahena ho kwa bakiruka urutajiro kishinya ngambo basa kwa kujoka dingwa. Kama pale hujaenda kuhudhuria kwenye mafunzo ya jeshi la akiba, ulikuwa na msako kule kijijini, wote vijana mnasakwa, mnakamatwa. Yani katika urutajiro ku ngambo na hakaya batuko zumirijo kwikalolewa nekanika labda uje ukibande. Mtanisamee kutokana na nishazoea kuzungumza Kisukuma sana, na pale sisi mimi ndo mtoto nikawa wa kuambia babangu, wewe ndo uendelee na mafunzo mpaka umalize. Na mhaloni wela yantije ha ene yeye wewe uzingatie mambo ga mafunzo ga mgambo mpaka umale. Tutowe juse kwa ndo sama kila siku kila siku hakiki mwisho wa siku tutakamatwa sisi. Kweli mzee nikamuelewa, nikaanza kuhuzulia, mwisho wa siku nikapambana mpaka nikavuka kwenye mapambano ya mafunzo ya mgambo jeshi la akiba, kutokana na hali ya mkoa wa Shinyanga hiyo ya kila mwaka ipo. Na kila mwaka kuno kuko bakwishinyaga. Na babangu alikuwa ananiambia nafadhali sasa hivi mnacheza mgambo hauna nguvu sana. Kipindi kile tulikuwa sisi bado kijana, kulikuwa mgambo wa kucheza ndani ya miezi 3, tena unakimbia mgambo ambao watu wa miaka 30 na inaha mlishi nyangambo kwa yani iko tena nguvu sana. Pambana kibayanta ili mjifunze mambo mengi. Mimi nilikuwa naona kama babangu ananikera, yani naona kama nachelewa kwa sababu nimemaliza shule tu sasa hivi tena nianze na mgambo. Na ama ile shule hata hange nanje ile ngambo. Mimi nikavumilia mpaka nikamaliza. Nilipomaliza nikaanza kupambana, nikapambana nikamaliza mwaka wa pili, nikafikia muda nikaanza kutafuta mchumba. Kupata mchumba nikafikia pale nikaoa. Maisha yakaendelea. Kapandika nkima nutola nikala nawe ndani ya mwaka mmoja tukapata mtoto mmoja. Tupandika kana kamo kana kayanda katoto kale, nikaendelea kutafuta maisha kivyangu, na mwanamke akarudi kwao, na mimi nikaanza kupambana. Nikajifundisha mambo ya kunyoa saluni, nikakaa sawa.
Naanza kumoga kumoga maisha yangu hivyo, napambana kunyoa watu hivyo, napata tu ngapi ngapi, mazingira nakaa sawa. Tukawa tunakaa naye sasa mazingira mbalimbali, kila mtu mimi na kutokana na elimu yangu ya kunyoa, kila sehemu ukisikia sehemu fulani hamna saluni, naenda kule napeleka saluni, napanga chumba, naendelea kunyoa. Siku kwa siku nikapewa taarifa ingira kama eneo kahali kampanda ukono kuko saluni jili na faida sana. Nauli ya kushika kuno kuko pako ipakile treni. Nikapewa taarifa kwamba ingia maeneo ya mkoa wa Mpanda, ule mkoa wa Katavi, kule saluni zina soko, uende kule ndo utapata faida. Mimi nikajipanga nauli ya kufika kule, nipanga nopandike nauli, nipakila treni, nukasevei kwanza, nukabone sehemu yeyo, nukabona ina mafanikio mbalimi ba mabuchere kumabuga. Na kweli nikaingia kule nikasevei, nikarudi kujipanga kubeba mizigo zangu. Nashoka kakuno koko luno bawira bichane bagwashule nalichola naandikile barua ya kuja hali ya kuja mkoa wa Katavi kujuka pambana kuchola maisha. Naje mwa mwenyekiti, mwenyekiti akaniandikia barua akaniambia una uhakika? Nina uhakika. Una uhakika uko lecha gete? Utoka luha mwa nyante ya wanje yako yera kuja kuno kwa kule shini shisho. Anatoka luha na maile kushiko kuno kuko. Haya. Mwenyekiti yoni lagi nalikwandikira sehemu yose yose barua ini hii. Uko uja utozuiliwa. Unokwandikira mkoa kwa Katavi tu. Ukukalemerwa maisha uja lolo mkoa gungi nukwene ibarua ikuzile ongoza. Hasa unokwandikira mkoa wa Katavi ukalemerwa ule yubize barua ituzuie ikuzuile kuja mkoa kwa Kigoma. Mwenyekiti akaniambia barua ya kwako nitakuandikia sio mkoa wa Katavi tu, nitakuandikia sehemu kokote Tanzania nzima. Utakapofika utaonyesha kwa mwenyekiti, watakupa ushirikiano. Nikikuandikia mkoa wa Katavi utaenda kule kukwama, utasema uende Kigoma, hii barua itafika kule Kigoma, watakukataa, barua yako haikuandikwa kwenda Kigoma, imeandikwa Katavi. Lakini mwenyekiti kaniandikia barua, kaweka muhuri sehemu yoyote barua ile, na kweli nikaenda kumwaga mama yangu. Mama yangu mimi naingia sehemu fulani kutafuta riziki. Kikula nuna kahena hao, lakini ubiza tu isikiaga safi. Yani luluma kwa kusuka tisikiaga. Nikamuuliza mama yangu, vipi mbona mama nakuona kama umepoa? Akasema mimi najisikia usiondoke, ukae hapa hapa mtoto wangu. Mimi kukaa hapa siwezi kwa sababu huku riziki naona hapaeleweki. Mama yangu pale kavumilia pale kuniangalia, nikiingia ndani ananichungulia. Luningira mkayo ngikuru wanilolela nacha hewa sura nyango. Kikuru nubona wazwanganaga sana, yani ukiingana kama naona kama pengo fulani linatoka kwa mazingira maishani mwake. Palipo karibia kucha nona gonkikuru nangikuru ningira mbalabala haha ulija wakali ningulija wakine. Mini nena lija wa basket nashiko butongi no kipakira wa treni emiligo jako emiligo jane yani na ukapakija ku butongi kuno kuko nendelea na safari jane. Sawa. Pale nikaenda kuchukua sola yangu, beti langu, sabufa yangu na mashine zangu na makorokoro yote na inverter, nikafungasha kwenye baskeli nikaliamsha. Poliamsha nikasema hapa nivuke hifadhi hili la, kuna hifadhi inaitwa hifadhi ya Bugaga, lile hifadhi ya Bugaga. Mtanisamehe kidogo kwa sababu nikiongea, wasikilizaji, nikiongea kidogo nakuta nimeshaingia Kiruga. Lile hifadhi ya Bugaga na haho lya masaa atatu hulivuke. Yani ntuhu muntu tuhululuke, yani kuna barabara tu mle wanapitaga watu, hilo hifadhi hilo la Bugaga hilo. Nikapita mle na baskeli yangu, nakutana na watu wenyewe wanaenda, wengine wanarudi, hivyo hivyo mpaka nikavuka. Nilipovuka nikafika sehemu fulani, nikaona hapa pamechangamka, nikafungua mizigo zangu, nikaulizia chumba.
Wakaniambia hapa chumba shilingi 5,000, bei zile za kijijini shilingi 5,000. Utubei twa kijijini kuno kuko urushike mkoa kwa hiyo nimeingiliaga mkoa kwa Tabora, wilaya ya Bulambo, ikala yalita na kwa wilaya ya Bulambo, lakini ihali abili ikaliwa sasa hivi nikaliua. Nikaingia mle nikapewa pale chumba, nikaanza kunyoa watu, wakaanza kuwa wanakuja mabinti pale wananyoa wengine, afu nikapambana mazingira, wengine wanakuja kusuka na wasuka misuko za kawaida kawaida hizi, wengine wanataka kupaka dawa kichwani na wapaka, riziki inaingia. Nimekaa pale kwenye maeneo ya Bugaga pale machimboni pale Nsungwa pale, ndani ya miezi miwili hela nikaona nimepata ya malengo yangu kuingia maeneo ya mkoa wa Katavi na Mpanda kule kwa walimaji wa mpunga. Malengo kane kuingira Mpanda Katavi kujuka katula shughuli na kachola nzengo kuno kuko kumaporu kwa nimba mabochere. Yano nabyo nalala mawazo kana lifikiria yani kiki naliona kama naletera ukushika Mpanda. Yani nikitaka kushika kila kitu najifikiria kama nachelewa kufika maeneo ya huko Mpanda kule kwa walimaji wa mpunga. Nikaona hivi vitu niviuze sijui. Siku kwa siku nikalala pale najifikiria, akipatikanika mteja wa kuuza kitu cha bei ya chini, hata niuze hii inverter ili nipate nauli ya kunifikisha kule, ili nikaendelee nitaenda kununua huko vingine. Lunalala nifikiria naho nalala hawele nitaki na chole nsabi wa kugula ichombo baadhi ija bei ya chini runajikuje unoshiko kuno kuko nukakoba majibaula noshichiba noshishoke jaho. Na kweli nikatafuta mteja asubuhi nikampata. Na cholo mteja diro numpandika. Najipandika geji mteja ngono tuyero na bei ya 30 inverter. Inverter ile na nikapata mteja akasema ananipa shilingi 30,000. Kaelewana bei akachukua na mimi akanipa shilingi 30,000, na hela niliyokuwa nayo mfukoni nilikuwa na shilingi 70,000. Nikajua hii 30 na shisha imefika laki. Yene 70 ni 30 yashika laki. Iko nishishe Mpanda na mazunguko mbalimbali. Nikachukua gari kesho yake ya kunipeleka wapi? Kaliua. Zile daladala zile wanaziita kule ni basi, lakini kwa huku tunaita daladala kama huku mjini Dar es Salaam, kwa shilingi 5,000 na mizigo zangu 3,000. Nusole daladala ini gari ini yo ni pakija mizigo jane mpaka mkaliwa nukichwa stendi. Nita ukipakira hange treni bali ni beteri lya gari utozumirijiwa mtreni yene litozumirijiwa beteri lya gari lene na mimi nikashuka pale watu nikawaambia mimi naenda wapi? Naenda Katavi Mpanda, nataka nipande treni. Una betri la gari huwezi kuruhusiwa kupanda kwenye treni. Hilo betri hawezi kukubali kutokana na nini? Hilo ukikaa na betri la gari mle kwenye treni inaweza likalipuka, inaweza ikaletea madhara mabiria. Mimi nikaona nipete nizunguke nipitie Uvinza. Na wana nabitire Uvinza ili unalashike Uvinza na kusala hange gari ya kunipitia maeneo kahali Kampanda. Kwingana naho Uvinza kuja mpaka kwingana naho Kigoma kuja mpaka Uvinza nauli ni shilingi 20,000 na mizigo zangu ikawa ni shilingi 25,000. Kutoka pale Kaliua kwenda mpaka Uvinza ni shilingi 20,000, kutokana na mizigo zangu shilingi 25,000. Kaunganisha mpaka Uvinza. Nilipofika pale Uvinza nikashuka mizigo zangu pale nikashusha. Niliposhusha tu pale nikasema hapa amechangamka, kwanza nitafute chumba ni okote okote kidogo, na vitu vyangu nilivyouza kile nitapanga kwenye sehemu ya chumba cha umeme ili betri nisitumie. Na kweli pale nikalipia chumba, nikaanza kutafuta maisha, nikanyoa nyoa kama watu watatu hivi. Shilingi 10,000 pale naambiwa chumba, nikalipia, nikanyoa watu watatu. Nikaanza kuwaulizia nauli ya kwenda Mpanda ni shilingi ngapi? Naambiwa shilingi 20,000. Nauli shilingi 20,000 pamoja na mizigo zangu hizi inaweza ikafika 10,000 Na tano ukaongeza ikawa shilingi 35,000. Abantu lwana nayo babuja lwabe nabo baiza kumugana bujo kwingana mpaka Mpanda nauli jinga 20,000. Emiligo jane pye jiniyo nobakija ni 15 jumla ni nauli yako 35. Nikaona hii na hii hela niliyolipia hii kwenye kodi nifanyeje? Nisihesabu, niachane nayo, kesho nipande gari niondoke. Na kweli ihela ini nilipilagwa mkodi shilingi 10,000 ya umeme nakize kuihesabu namanya giki na nimeshamaliza deni la kutumia mwezi mzima, nitaenda kuziba mbele kwa mbele. Kesho kweli nikajipanga, nikasubiria gari natoka Kigoma pale wanapouzaga chumvi pale, nikapanda kwenye gari. Ntondo dilo nulindile gari ilinga Kigoma lizana hapo Uvinza habujinja kama muntu na haho ize gari, ningila mugari nulipile nauli yene yeyo na mazingira, gari ikaendelea safari mpaka nukashika maeneo ga Mpanda Aluhafu henaho nika hii lengo lanajaga na mwenyeji wangu alikuwa henaha Luhafu, mwenyeji wangu alikuwa Luhafu pale. Nikashuka na simu yangu ikawa imezima sasa, mawasiliano ikawa ngumu kuwapata. Nimekaa pale nikatafuta chumba tena pale. Kile chumba nachotafuta, kumbe huyo mtu naye pale nilikuwa napoenda, kumbe nilipotaja nilikuwa naenda kwa mtu fulani, akasema mtu yule ndo rafiki yangu. Nikasema mimi ndo naenda pale kwa huyo mtu, ngoja nimpigie simu. Akampigia simu, kuna mgeni wako, kuna hivi na hivi, nakuja sasa hivi, anadikana Luhafu nochora chumba umsimu yali masiano ya simu yana yajimaga na nalibuja giki na nachore chumba nanje kumoga na katule chaji na nini sinabizaga nashika sehemu yo itaja na kumpandika tu analichore chumba umuntu ngono yoyo kashinaga nanja kumuja nalimuja na ndugu wane mbati. Mdugu wako Pascali? Nalimuja Pascali. Pascali wakala kulugulu. Ninajo namba chako muno mwani wane sana. Akampigia simu na hiyo namba nulo namba ni yene yo narasiliana nayo. Na kweli umpe huyo mpa nakwizaga nihigiguke sawa nkoi nami nulomela nawe nalaha nkoi na nizili igolo. Kashina kawizili igolo, simu itina chaji. Sawa. Alipokuja tu mwenyeji wangu tukabeba mizigo zangu mpaka kwake. Kufika kule kwake mimi swala la kunyoa nikawa nimestopisha, nikaanza kufikiria mashamba hayo yananunuliwa bei gani, yanafanyaje. Nikatamani ile ardhi mahindi, nikakuta pale mahindi, jamaa amejaza mahindi karibia junia 100, na ananiambia hapa, yani hii ardhi yani haina utaratibu mgumu sana, yani huku ni utaratibu wa kulinda nguruwe tuna nyani. Mimi pale nimekaa siku mbili tatu, jamaa akaniambia nataka ninunue hii mitambo zako zote. Mitambo zangu zote kwa shilingi ngapi? Hela sina, nikuuzie shamba. Na mimi malengo yangu ilikuwa ni shamba. Shamba lile nikamwambia mimi nipe eka 30. Nipe eka 32. Ninage eka 32. Umbe huyo mbili shamba liliho ndaka tuchole bana mhala na mhala wili nango ubize na maisha gako. Nene na biashara jane nayo jingija pombe nayo jingija mawaru yeniyi isabufa ni sola. Na mimi haya, akatafuta wazee na kesho yake kweli mzee akatafuta wazee na yeye tukakabidhiana, akachukua sola yangu, akachukua kila kitu, na mimi nikakabidhiwa shamba, tukaonyeshana mipaka na viongozi mbalimbali, na nikabaki sina kitu mfukoni, nina kama hela iliyobaki kama ni shilingi 40,000 tu. Mhinda nusanga na mala kulanjiwe lipolu ni mali jane jaja na ntagwe libala numhinda nasaja shilingi 40.
Mpaka sasa kwikala hano itagiki shinapandikaga ilibala nakachole ishamba, nakachole mashamba gakulimilija jipande ili nize nendelele kulisongesha ilibala lyane. Ndipo uza lilo sola na makorokoro yote ya saluni, nikasema nikatafute vibarua kwa watu ambao wanaoweka watu wakulima kibarua, kwa sababu sasa hivi ni masika masika kidogo, nitapata ili niendeleze mtaji. Kweli ule mzee nikamwambia, mzee, mimi kesho nataka niingie mjini nikatafute nini vibarua. Kwa sasa hivi kukaa hapa nimeshakuuzia sola na kila kitu, na mimi shamba langu nataka niliendeleze. Mimi nikaingia mjini asubuhi maeneo ya Mpanda. Sasa nilikuwa mwanzo kuingia Mpanda mle. Hawele ningila Mpanda nane huru wakwandia kupanda Mpanda. Aho nalikadu aha stendi, aha basi, aha stendi ya Mpanda hena haho itanagwa Mkuyuni, ha stendi ya kale. Nita giki nashoke sehemu ya kijijini jijini kidogo, ninge mle mjini nachole banhu aba mashamba. Niliposhuka pale stendi pale ilikuwa inaitwa Mkuyuni pale Mpanda, nikasema nitoke kwanza mjini nirudi kijijini ili nitafute watu wanaolimisha watu vibarua ili nipate wenyeji na kuanza kupata vibarua. Kwa hiyo nikarudi kijijini jijini, nikamkuta pale mzee mmoja anaenda pale kwenye tanuru lake la matafari, anapangulua tafari na familia yake. Nise umo tumani umo twakulila twikayise, ulu ulinga ulu umona namhala wabushaga lulunigo, lazima ukung'wambilija kutokana na giki umo wakulile ilangi lya kaya, kama jinsi tulivyolelewa malezi. Ukimwona mtu anafanya kazi au amebeba mzigo au kuni, utamwambia mzee, utue ni ubebe mpaka ufikishe nyumbani, ndo mzee yeye na mwenyewe ajue kwamba hawa ni vijana wamekaa kwenye familia yenye utii. Na huku Dar es Salaam, tangia nimefika Dar es Salaam nilikuwa nashangaa, unapanda daladala, bibi anapanda pale daladala, umekuta wewe umekaa vijana, hutaki hata kumpisha akae kwenye kiti. Yani mpaka na sasa hivi yani najiulizaga hawa watu wamelelewa malezi gani, adabu gani? Mama kabisa anakuzidi umri au babu, hutaki hata kumpisha kwenye kiti akae. Yani unakaa wewe unakaa kama humuoni. Hata mabinti wa huku wanapita, ukipita njiani hawasalimii kwa adabu, yani wanasalimia yani kwa mradi tu kama salamu, au wanaweza akapita bila hata kumsalimia mtu mkubwa. Kwa sisi ukikutana na mtu au babu au mama, lazima usimame umpishe, unamsalimie. Ukimaliza kumsalimia, halafu ndo kama ana mzigo pale lazima umsaidie na umwambie unaelekea wapi bibi, anakwambia naelekea kwenye nyumba ile, samahani, pole kwa mzigo huu, ngoja nikusaidie. Unamsaidia mpaka getini. Ukifika getini pale unamwambia bibi, nashukuru, ndo naendelea na mambo yako. Lakini vijana wa huku unaweza ukapita, wana pikipiki wana nini, hawataki hata kumpa lifiti bibi, wanataka hela tu. Sijui ndo wanajua kwamba sijui ndo maisha hayo, lakini kuna kesho. Nilienda maeneo ya Kariakoo, nimebanwa kama haja ndogo tu, kuna sehemu pameandikwa choo. Sasa mimi nikasema hapa kuna choo cha kujisaidia. Nikamkuta pale dada amekaa, nikamuomba samahani, nikamsalimia samahani, mimi nimebanwa na haja ndogo, naomba nijisaidie. Anasema ni shilingi 500. Sasa mimi sina hela, na sasa hivi maisha menyewe ya mtu ambaye anamwangalia pale ni lika langu, lazima aniangalie mimi anielewe, lakini hataki. Anasema sitaki hapa na mtu ambaye wako sema aisaidie bure. Na mpaka sasa hivi najiulizaga haya maisha uzeeni wao, kwani wakifika uzeeni haya mambo ya hela yatawafikisha wapi? Samahani ndugu mwandishi, hao nilikuwa naongea tu, haya ni matatizo ya watu Dar es Salaam, lakini sasa hivi narudi kwenye mada yangu. Yule mzee nikakutana naye sasa pale, yeye anaenda pale kwenye tanuru lake la matafari. Mimi pale nikamwangalia mpaka alifika pale na mwenyewe akaanza kupanda ngazi, ushikana itanuri lyakwe ulina ngazi, wanja kupangulula matafari na nene naho nuja nushika nungisha na Kiswahili changu, na nikafika pale nikamsalimia Kiswahili changu cha Kiluga, yani anajua tu kwamba huyu ni Mlugaluga.
Na mimi nikasema samahani mzee. Mzee pale akashuka kwenye tanuru, aliposhuka nikapanda pale juu nikasema samahani wasaidie kidogo, baadaye tutaongea. Kaanza kuwasaidia kupangurua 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 zile tanuru mpaka masaa 2. Badala mzee pale akaagiza chai nyumbani, watoto wake yule hakika akaenda, tukabaki yeye na mzee na mama. Alipoleta chai tukala tukanywa pale, maliza kunywa tukakaa kwenye kimvuli pale. Mzee ndo nikaanza kumweleza mzee wangu sasa yule mkoa wa Katavi huko. Na mhala muno nongwira mzee samahani na mhala ihaha yene yeye nalija nochola maisha une nali nzaliwa wa mkoa wa Shinyanga wilaya ya Kahama ningira masehemu ga Luhafwe Luhafwe kuno koko nagulaga libala lakini na ni mtaji natinako naliwa ni hana chole jibarua ili niendeleze biashara ya nani ya kushika msimu kuliza na nalime libala lya nile lilo. Mzee nikamweleza yote hayo kwamba maisha yangu yamekuwa nitafute kibarua ili niendeleze nini shamba langu mwakani msimu unaokuja na mimi nilime. Mzee akanambia tufanye kwanza kazi mzee, jioni tukirudi tutaongea. Na mimi sawa mzee, nilikuwa na nguo zangu nzuri, nikasema ngoja kwanza mzee nibadilishe nivae nguo za kikazi kabisa. Nilikuwa nimebeba nguo ya kikazi. Nikazunguka kule nyuma ya tanuru kule nikavaa nguo za kikazi na hilo begi mzee akasema, akawaagiza watoto wake pelekeni nyumbani. Na mhalango yoyo anangwera ndaka na mhalango na ponye imyenda ija kwibadilishe nabadilishe ja milimo na mhala na kweli onwera hapo sawa. No zunguka na maitanuru no badilisha no tula mbegi ibegi na mhala uli ageja ka chala kikaya na kweli ikapelekwa begi langu nyumbani. Tukaendelea na mzee wangu. Mzee yule ni wa makamo mzee wangu pale, na akaanza pale kuniambia mimi naitwa Ibrahimu Julius, ni mwenyeji wa hapa hapa maeneo ya Mpanda. Tukaendelea kuchapa kazi mpaka jioni. Pofika jioni tukarudi mdogo mdogo, tukarudi paka kwake pale. Mimi nikaanza kusema huyu mzee ataweza kunisaidia labda na mimi nipate mtaji. Tukalala pale, asubuhi akaita watoto wake pale, nulala na aho eritiro kumbu na mhala wabitanaga bana bakwe, wakaja wale watoto wake hapo wakaniuliza sasa, hawa ndo waeleze tatizo lako. Mimi nikawaambia mimi nataka vibarua vya kulima, nikipata mtu wa kuwa tunalipana, nikimaliza heka nalipwa nini. Aha, sawa. Wakasema kesho kaa hapa, kesho takupeleka shamba. Nikakaa hapo, nikaendelea na mzee wangu kwenda kule kwenye tanuru. Kesho ilipofika sikumuona mtu anayempeleka shamba. Kesho yake ndo nikapelekwa shamba. No charo kuno kwa shamba kijijini kwingine kule. Nikaendelea kule kupiga kazi, kupiga kazi, nikapiga kazi. Nimepiga kazi ndani mpaka miezi 2 pale nikapata kama thamani ya 200,000. 200,000 ile nilipoipata ana na tule shughuli eno no pandika 200,000 nitage 200,000 ene na chole basikeli ili nayo luna pera nyo kwishamba yango na akatuma matuma na pandika nge masiano kasi mijikera kashughuli na shoka kutola shughuli. Mzee pale mimi nikaona ninunue basikeli ili niwe narudi kule niliko nunulia shamba langu. Nikipigiwa simu tu kuna hiki kina hiki jamani huku, narudi tena na basikeli yangu, siwezi napoteza nauli za kurudi mjini kwa sababu maisha yanatafutiwa mjini. Na kweli nikanunua basikeli hapo mpya, nikapewa na lisiti langu, maisha yakaendelea hivyo mzunguko sasa. Karudi kwa yule mzee, kumbe yule mzee amenipenda kutokana na nini? Heshima yangu, nilikolelewa, kutokana yeye akaanza kunisimulia tangia umri huu sijawahi kuona mtu anayefika tu anakusalimia alafu anapanda kwenye kazi ya kusaidia matafari. Hata watoto wangu wa kuzaa mimi sijawahi kuona. Yaani paka umwambie kesho kuna kazi hii na hii. Lakini kwa wewe vijana wewe, yani umenifurahisha sana. Na mpaka sasa hivi naomba uwe rafiki yangu, naomba uwe mtoto wangu, chochote kile ukitamani hapa We niambie chochote kile, ukisema leo kuna nini, we njoo. Kwa sasa hivi nitakuunganisha na watoto wangu na utakuwa mtoto wangu. Yaani hata babako kule mkoani kule utaniunganisha naye, najua kwamba we nimepata mwanaume ambaye huna uoga. Kazi tuliyoifanya wewe na mimi na wewe pala, sijakulipa hata shilingi 100, hujanidai hata shilingi 100. Mimi nilikuwa najua labda utanidai kitu chochote. Nikamwambia hapana mzee wangu, mimi katika mkoa wa Shinyanga kule kuna kaya baadhi ambao tumelelewa mazingira ambayo ya kuheshimu wakubwa. Mkubwa ukimkuta hata kama amebeba kiti au amebeba mti wa kwenda kukoka kwenye kuni, lazima umwambie unamwambia mzee utue kwanza huo mzigo nikusaidie mpaka ufikishe kule, ukifikisha kule ndo na uende na mambo yako. Sisi ndo tulivyolelewa nyumbani kwetu, lakini sio wote, na kabila la Wasukuma kuna wengine walishashindikanika, lakini sisi kwetu tumelelewa kwenye amri. Ukichelewa baba anakuagiza nenda ukanunue chumvi, anatema mate chini. Akikwambia ukichelewa ukirudi mate yamekauka, na wewe ukute fimbo pale, yaani utakuja kupigwa fimbo za kufa mtu pale. Yani ukiambiwa nenda ukanunue chumvi unakimbia, yani mbio za kufa mtu. Baba ametema mate pale, unarudi unakuta mate pale ndio yamekaribia kukauka, ndio unarudisha chumvi. Lakini vijana wa sasa hivi, yani katika mkoa wa Dar es Salaam, yani imekuwa sijui, ndio maana maadili wanasema sana yamepungua. Na kweli vijana tubadilikeni, tukumbukeni na sisi uzeeni tutajuta kwenye familia zetu. Samahani ndugu mwandishi. Samahani ndugu mwandishi kama nitawakwaza Watanzania wenzangu, lakini hata vijana waendesha bodaboda wanaendesha yani wamepinda, alafu wanakimbilia sana, sijui wanakimbia yani mwendo mkali, hawajui kwamba kule anakoenda kuna ajali, kuna nini, na uzeheni hajui kwamba kuna nini. Lakini tufikirieni jamani, haya maisha yana muda wake. Mimi kama hapa nazungumza leo, umri wangu na miaka 34. Kwa miaka hizi 34 sidhani kama nitazipata tena kwa Mwenyezi Mungu. Kama naweza labda nikazipata zikafika hizo 68, sidhani. Na wao wanaosumbua kama mateja hawa, sijui hawa makonda, na wenyewe wanakuta wanajua wanajali ruti tu kwamba hii inaenda wapi inaenda wapi, hawajui kwamba huyu ni mzee, ipo siku na yeye hata hana kazi hana chochote, lazima mtu mmoja hawezi akakusababisha kukosa amani. Tukumbukeni na sisi tulitoka, tulizaliwa hatuna nguo chochote, na mpaka sasa hivi tumeota nywele, meno na kila kitu, na lakini kuna wengine wamekuwa mababu. Mifano zipo kila sehemu jamani. Nashukuru sana ndugu mwandishi kwa siku ya leo kukutana na wewe tarehe ya leo tarehe 3 mwezi wa 6, yani kwa kunitembelea mpaka pale ninapokaa Stephen Koi. Yani haya maisha tunakumbuka tu kwamba tukiwa tunatumia pumzi ya bure. Hawa wazee tunaowakuta hawa tuwaheshimu sana. Ukimkuta mzee anabeba mzigo anafanya nini, msaidie hata kwenye daladala umpishe, ili na wewe kuna kesho utapishwa. Malipo yako hapa hapa jamani. Usije ukakimbilia kwamba fulani amepita na gari amefanya nini. Yani mazingira kwa design hiyo mimi sijaipenda jamani, tubadilikeni tu. Lakini hii nafasi nimeipenda kuizungumza leo kutokana na kero ambazo zinazonikera. Kuna wengine wanatoa watoto wanawatupa paka chooni. Angekuwa yeye angetupwa chooni, angefikia umri huo wa kutambua kwamba hii ni Tanzania, hii ni nchi. Na sasa hivi naona nirudi kwenye sehemu yangu. Namhala ng'wene lulu ubizana wanje kunilomela mambo ga maisha ga kunizenga kiki, yani vijana wangu wewe nimekufurahia. Na kule mnako ulikonunulia huko, hiyo ni sehemu inajulikana kama ni hifadhi, sikufichi. Eneo hilo ulikonunulia ni sehemu ya hifadhi. Ila kwa miaka hata miwili ukilima hela yako itakuwa imerudi kwa jinsi nilivyokuona unavyopambana. Na sasa hivi kule uliko unalima kibarua, watoto wangu wameniambia niliowaunganisha, umelima vizuri na umeheshimu katika mazingira, na ulikuwa unapiga simu kwamba imeisha unga, imeisha nini, na kweli ulikuwa uongee mambo ya uongo. Kuna wengine anasema unga umeisha, anauza.
Kuna wengine anasema leo naumwa, kumbe analima sehemu nyingine kibarua, kwa sababu tumekupeleka sehemu nyingine na sisi tulikuwa tunakaa mjini. Lakini sasa hivi mzee, mimi umenifurahisha na mpaka sasa umekuwa mtoto wangu wa kwanza, tofauti na watoto ambao niliozaa. Kwandiji hai ni waki mwana wane wa kwandia kunisaidia matatizo gose gose. Mzee pale nikamshukuru, nikamwambia tuko pamoja mzee, mazingira haya mimi nitapambana. Mimi nikatafuta mtaji, nikakaa sasa, nikaenda kununua junia la mahindi, nikaanza kusafisha shamba langu. Nilikuwa na mfugo wangu wa ng'ombe, niliwa na ng'ombe nilinunuaga kule nyumbani. Nikamwambia uzeni ile ng'ombe, mimi niendelee na maisha yangu huku, nitafute nini kusongesha ili shamba likae sawa. Na kweli wakauza ile ng'ombe. Walipoiuza ile ng'ombe wakanitumia hela, nikakuta sasa hiyo hela waliyonitumia ni kubwa, nikaona ninunue ng'ombe ndogo ili nyingine ibaki bajeti ya kutumia itakapofika wakati wa msimu wa mvua nije tena niuze, kwa sababu hela haiwekeki. Na kweli nikaendelea maisha hivyo, mtoto wangu nikamfuata yule wa kwanza, lakini mke wangu tulikuwa tumeachana naye, ili na yeye aje ananisaidia kwenye kilimo huku kufukuza ngedere. Ana miaka 7, nikamfuata mtoto wangu ili nipate nini mazingira ya kukaa nyumbani, kwa sababu asipokuwepo mtoto nitakuwa mtu wa kuwa naenda kula kwa fulani kwa fulani kwa fulani. Nikaona mtoto ndo atanibana kutokana na hii hali. Nikamfuata nikakaa naye pale nyumbani. Ikifika jioni namwambia mtoto wangu nenda kacheze kwa fulani, anaenda kucheza. Ashika mhindi nangula jaukishinye kubana biyo aje wakishinya washoka shini shotu mahindi pale nikalima, nikatafuta vibarua wakanisaidia, heka 10 zote zikalala chini. Nikapanda mbegu za kisasa, mahindi yakakubali. Alipokubali jinsi hiyo hiyo sasa ikaingia sasa tatizo ndo likaanzia chimbuko kwenye shamba nilipolima. Watu wakaanza kushangaa, mazao kwa fulani amekubali na yuko mwenyewe tu pale na nini. Watu sasa wakawa hasa wale wazee, watoto wa mzee kule nilikuwa naendaga mjini, walikuwa wananipigiaga simu, uko wapi? Naambia niko shamba. Wananikuja kunitembelea kule, wanakuja kunitembelea pale nyumbani, na wanasema huku pakitulia na sisi tutakuja tununue huku shamba, wewe ndio umekuwa mwenyeji wetu waku, tunaweza tununue shamba, tukinunua mashamba tutakuwa tuangalizia, haina shida. Hasa ule watu sasa walikuwa hawanipendi sasa. Wale watu wakiwaona wale, kumbe walishawajua kwamba wale ni mali asili. Wale mali asili sasa si kazi yao ni kukamata mifugo, na kule kuna mifugo nyingi. Wakitoka wale watu wanakuja wananiambia, hawa watu na wanakuja kukutembelea wale ni sio watu wazuri hao. Hao wanataka kutuletea mali asili. Abantu bena baiza kwera bati bantu abena babo akena magemu mutakosekoseiza kutima ng'ombe jise. Lekana kana bogetegeza akena yayo. Kwanza ni agana wakati na faida. Mimi nikasema niachane nao kivipi ambapo mimi wanakuja kwangu. Na hao hawajui wameniwekea nini, wamenisaidia nini, tumetoka nao wapi. Na hawa watu sio ndugu zangu wanaoniambia. Nikasema mimi niachane nao. Na nikaendelea na mambo yangu na watu ambao walikuwa wananisaidia wale wa mjini, wakija pale wananiachia shilingi 20,000, wananiletea na sumu zile za kupulizia mahindi yangu, zawadi zawadi. Ya. Na wale watu mimi nilikuwa sijui kama ni mali asili, ila wao wanawajua kumbe ni mali asili. Siku ya siku sasa mimi mtoto wangu anapoamka asubuhi nikamwambia nenda, mahindi sasa amekubali, ameshabeba watoto. Mwezi wa kwanza ule, kwa sababu kule mvua inaanza mwezi wa 10. Imeanza kubeba watoto yale mahindi yale mwanzoni mwanzoni. Anaporudi tu asubuhi mtoto anakuja kuniambia, baba, kuna mang'ombe kule yamelala shambani. Ng'ombe? Ni ng'ombe za nani zimelala shambani? Kuna ng'ombe za yapo shambani mpaka sasa hivi mahindi yameshaliwa na ng'ombe mpaka na ng'ombe wamelala shambani. Pale mimi siku sita moyo ukaruka juu. Akasema mahindi yangu sasa hivi yameliwa, nitaanzia maisha wapi? Na malengo yangu nilikuwa nataka nilime, nikipata mazao yale nikiuza ninunue mashine ya kusaga kutokana kule uhaba wa mashine. Nikakimbia kule shambani nikakuta kweli mang'ombe kweli ya watu. Pale nikawapigia majirani, wakaja pale, nikawaambia ng'ombe za fulani sisi hapa jamani hasara.
Wakatafuta wale wenyewe wakaja pale, wakazitoa zile ng'ombe, tukapeleka kwa balozi taarifa pale, balozi mwenyewe akaja akaangalia shamba, nikamwambia mimi pale mnilipe tu thamani ya 700,000 kutokana na mazao ilivyoharibiwa hivi, sitaki iwe kesi. 700,000, tutakuletea taarifa. Nimekaa kimya wiki, wiki, mwezi, nikapeleka taarifa tena kwa balozi. Balozi, hawa watu mpaka sasa hivi taarifa vipi, kawakumbushe. Balozi akasema hilo swala lako uvumilie kidogo, kae sawa, nitakupa taarifa. Nikakaa ndani ya siku 3, ng'ombe tena wakumbe alishazoea, wakavunja zizi wakarudi tena mle mle. Pale nikatafuta tena watu, nikamuita na balozi, naona tena ng'ombe wamenirudisha tena nyuma. Hapa mimi siwaachii, nitatafuta njia mbadala mimi nipate haki yangu. Kama njia gani sasa? Mimi nitatafuta njia ya kuongea na viongozi baadhi ambao wanaonijua mimi nimeharibiwa zao langu. Pale wakakaa kimya, wakaondoka. Kwa chini chini sasa watu wakawa wanasema huyu anatafuta, ana watu wake, anataka atuletee msala. Hasa kama huo msala aulete tu na sisi tumeshajipanga. Mimi nikakaa nikafikiria pale, nikasema nimtafute mzee wangu wa mjini anisaidie hili tatizo, au nifanyeje? Nimekaa pale mpaka siku mbili pale nikampa taarifa mzee wangu, huku shamba langu la mahindi limeliwa na ng'ombe. Mara ya kwanza limeliwa, nimewaambia wanilipe 700,000, wamekataa. Mara ya pili wamelisha hapa lakini hawataki chochote. Mzee akanambia, kwani kule hamna kituo cha polisi? Nikamwambia kituo cha polisi kipo lakini kipo mbali. Ah, sawa. Kesho nitakupa majibu. Nikakaa. Asubuhi tu nikapigiwa simu namba ngeni. Kajitambulisha jamaa akasema mimi ni mtoto wa mzee fulani, nimepewa namba yako, nimesikia kuna shamba lako limeliwa na mifugo. Ni kweli shamba langu limeliwa na mifugo. Hapo panapitika njia, kwa sababu kule sasa hivi kijijini kule njia naweza nikaja na pikipiki nikashindwa kufika huko. Nikasema kwa pikipiki huwezi kufika kwa sababu kuna mito mpaka ushuke nini. Na akasema sawa, ngoja nichukue basi la kwenda Kigoma, nitafika kule, nikishuka nitakupigia. Na kweli tukasiliana. Saa 6 akanipigia, nimeshashuka pande gani, nikamuelekeza, nikampokea, nikamfikisha paka nyumbani, kamzungusha eneo la shamba jinsi ilivyo, akanambia sawa, twende kwa balozi. Tukaenda kule kwa balozi, kaenda kumuuliza balozi, vipi hilo swala la vijana ulilifuatilia na haki yake mbona haieleweki? We ni nani yako huyu? Mimi huyu ni mtoto wa babangu. Babangu wa kunizaa ni rafiki yake, lakini amekuwa kama ni mdogo wangu. Na sasa hivi nataka nijue hatima yake, na huyu ndo riziki lake, atakulania na familia. Wewe umetoka mjini? Nimetoka mjini. Kwa hiyo we rudi kesho, mimi nitalifanyia kazi, na sasa hivi kulikuwa na kazi namalizia tu na nitaiandaa kamati yangu. Sawa. Kama hivyo ngoja mimi nisije nikavunja utaratibu wa mazingira ya viongozi mlivyojiwekea na nyinyi, kwa sababu kila sehemu kuna utaratibu wake. Jamaa kweli tukarudi tunazungumza kwamba hawa watu hawatakulipa, na hali ya huku nilivyoona hawana ushirikiano, na sasa hivi wameshadharau, hauna sehemu ya kuwapeleka, huna msimamizi kwa kifupi. Hapa nirudi nikaongea na baba, hafu nitakupa majibu. Baada tunamaliza kuagana pale, mzee akapiga simu, vipi, kashafika kule mtu nilio kuunganisha? Kashafika. Akaongea naye kwenye simu huyo mzee, sawa, mimi narudi, haina shida. Pafika muda mimi nikarudi nyumbani kukaa na mtoto wangu pale. Usiku sasa kama saa 7 hivi nikasikia wale, nilikuwa nimefuga mbwa pale, kulikuwa mbwa wa kufukuza wale nyani shambani kule, niliwanunuaga mbwa walikuwa watatu. Nikasikia wanapiga wale mambo, ukipita tu yanabweka. Hasa wale wakafika pale wakaanza kuyashambulia kuyapiga. Mimi nikatoka pale mbio, nani anapiga mbwa zangu? Mtu ambaye amekuwa Kuja bila utaratibu au kuna mnyama gani anashambulia mbwa zangu pale. Nikatoka na kapensi tu kama jinsi tunavyovaaga mutukuzi wa ila kadua basukumuru wa kujoka lazima ulale na shuka na mputula. Sikubeba kitu chochote mkononi. Aha nafuma anze naho. Nikamulikwa tochi. Aha na timu tochi ni yeyo. Nikauliza, nyinyi wakina nani? Nikatukana matusi pale ya kwenye nguo. Wa jamaa nikatoka pale nje na mimi nikasema, hawa wananitukana au ni watani wenzangu au nini? Kwa sababu kule kulikuwa na watu wanapita wanawinda wanyama pori. Nilipotoka tu vizuri hivi nikakabidhiwa fimbo ya mgongoni mpaka nikaanguka chini. Wakaingia ndani mle watu wawili. Mimi pale nikashikiliwa. Kumbe yule mtoto wangu alivyosikia hizo fujo, yeye kafungua kuna nyumba, ile nyumba nilikuwa nimejenga milango miwili, mwingine nyuma, mwingine huko wa barazani, zile nyumba za Kisukuma. Nikatoka, mtoto wangu kapenya kule kakimbia. Alipokimbia wale watu wakaingia mle ndani wakasearch, hamna. Kumbe malengo yao walikuwa na msaka yule bwana, alikuwa nadhani ametoka kule kwa balozi, jua limezama, hataenda mjini. Alikuwa anajua amelala hapo. Wakatoka mle watu wakaangalia hamna kitu. Ile nyumba ikaanza kuvunjwa pale, ikachomwa moto. Yule mtu yuko wapi? Yule mtu ulikuwa umemleta yuko wapi? Leo hii umetubadilikia, unatuletea timu ambayo watu wasiojulikanika. Mimi pale sikusema kitu chochote. Nikawa mkimya tu kwa sababu umevamiwa watu ambao usiku na watu ambao ni walionivamia na wajua. Na wale wameungana na wale wafugaji walikuwa wawili. Wale wafugaji walikuwa wawili na majirani ambao wanaokaa nao wale wafugaji na wenyewe walikuwa wanne. Jumla ikawa sita. Mimi pale nikafungwa kamba nyuma, nokungwa ngoye kunuma, makono gushwa numa. Nikapelekwa kule kwa mtemi wa sungusungu. Nikapelekwa kule kwa mtemi wa sungusungu. Kwa Kisukuma wanajua wale batemi ba usalama na makamanda ba usalama. No chalwa kuno kuko kule kaya yakwe. Nikapelekwa kule. Nilipofikishwa kule wakaniuliza yule mtemi wa sungusungu, yule mtu ambaye ulikuwa umemleta ni mtu wa wapi huyo? Mimi sisemi kitu chochote. Akasema sitaki kusema, utasema tu. Ikachukua pale miti miwili, nikafungwa miguuni kama Yesu alivyofungagwa na mikono zangu, nikafungwa pale, nikalazwa pale chini hapo. Nikachapwa fimbo fimbo, usemi na mimi sisemi tu. Simu sasa zikazagaa kwa watu. Wanapiga simu za uongo kwamba jamaa yule alikuwa shamba lake limelishwa na ng'ombe, amekuja na staili ya kuichoma nyumba na kumficha mtoto ili alipwe. Wanaanza kupigiana simu hivyo kwa viongozi mbalimbali, sasa kama kwa mwenyekiti nini. Mimi pale nikashindwa kuwaelewa maelezo yao kutokana na mimi wao wanataka wapate ushindi. Mimi nipo kimya tu. Fimbo huko wananipiga, yani nikipigwa yani hutaki hata kugeuka ugeuka kwa sababu umefungwa kama Yesu alivyofungwa. Ndio wakanigeuza sasa na mamiti yangu. Mamiti likakaa kifuani. Lipokaa kifuani hivi nimefungwa na miguuni nimefungwa, sina ujanja. Akasema satai kusema, mtemi sasa yule wa sungusungu. Satai kusema leo utanitambua. Leteni ile chupa. Ile chupa kulikuwa na chupa zile za kuoshea mifugo ya ng'ombe ile ikaletwa. Ile chupa ina sumu ya kuoshea kupe wa ng'ombe wale. Ikaletwa ile. Sasa mimi nilikuwa najua labda atanimwagia mgongoni. Yule mzee ikamiminwa kwenye mfuniko wake. Wakanibana mdomo. Walipombana mdomo na mimi nimebana meno. Wakachomeka mti sasa pale kwenye meno ukaingia mti. Wakanilazimisha kuinywa ile dawa. Sasa ile dawa akaiweka mdomoni na puani. Mimi nilikuwa najikaza isiingie na mpaka iliingia. Ndugu mwandishi, hiyo hali ilikuwa sio nzuri. Ilipoingia tu mwili yani ukawa hoi, dakika 5 ikawa hoi. Yani ndugu mwandishi, hali ilikuwa sio nzuri. Yani hali ikawa sio nzuri kabisa, yani ghafla tu pale nikaanza kuona hali zinatembea kama maji yanavyotembeaga mtoni hivi. Yani nikawa najisikia yani hapa kelele, nikawa nasikia kelele nyingi ambazo za wadudu ambao sijawahi kuwasikia.
Nikiwa najikuta yani kama mimi natembea hivi, yani kama niko nimeelea kwenye maji hivi. Huku wakanigeuza sasa, wakaendelea kunichapa fimbo. Alafu dakika chache pale mimi bado mazingira bado najitambua tambua, akapiga simu tena. Akapigiwa simu kiongozi wao sasa, kamanda wa sungusungu, mtoto amepatikanika maeneo fulani na tayari tuko naye huku, mleteni huko babake, mleteni huko aje amwage babake. Pale watu wanazidi kujaa tu pale kwenye tukio. Mimi pale sijitambui. Walipofika tu pale mwenyekiti wa kitongoji alikuwa anakaa pale sehemu panaitwa Luhafe, akanikuta pale nipo nyanga nyanga, nimeshambuliwa na wale wafugaji, yani hali sio nzuri, mdomoni navuja mapovu, kwenye puani mapovu. Yeye alikuwa nadhani kwamba ndio kipigo tu, kumbe nimewekewa sumu ile ya kuoshea kupe ile. Wafugaji wanajua ile ya kosha, ya kuogeja ng'ombe, ya kufulira makundia. Pale yeye akawa anajua kwamba hali ya kunipiga tu. Pale akafika pale akasema, mlivyomfanya hivi huyu, hata kama mkimwachia hapa hawezi akapona. Tutengenezeni nini mazingira ya tutafute tukio la kusema kwamba huyu alikuwa kama ameiba kuku, afu tumuue, tumteketeze, tumchome na moto. Sasa watu wakawa wanajiuliza, na mtoto wake tutamuuaje sasa? Sasa pale mwenyekiti akasema bora huyu mpoteze maisha, mkipoteza maisha na umashahidi utakuwa umeisha. Mtapakimbia huyu kijiji chote mkimwacha hivi, au akipata nafasi ya kupenya hapa akaenda akasaidiwa na mtu yeyote, mtapata shida. Na sasa hivi mtoto wake naye mtampeleka wapi? Mtoto hawezi kujua, hata kama mtoto ataongea kwa nani amsikilize. Hali ya kwangu mimi pale nikawa nilipomuona tu mtoto wangu, hali yangu ipo hoi pale, mtoto wangu akaanza kulia, babangu, babangu, na mimi pale niko yani sauti haitoki, mapovu yanaendelea kutoka, na kila muda watu wanazidi pale wanakuja kunichungulia. Sasa muda ulipofika wa kufanya tukio kuniua sasa, wakashtukia pale jamaa akawaambia mwingine, kuna ndugu yake aliyekujaga jana yule, je, akikaa kimya ndani ya miezi miwili akija kukuta hapa akute hamna mtu na mnajua damu ya mtu ni nzito, itakuwaje? Yule hana shida, atakuja muulize nani, atafikia kwa nani? Yule jamaa wakawa wanasema atafikia kwa nani? Atafikia aje muulize nani? Mwenyekiti pale akasema huyu jamaa tumfungulie pale ili tumpeleke polisi, na kule akifika polisi mtoto wake tukae naye huku, alafu polisi watatupa mwongozo. Hasa pale mimi nikafunguliwa kamba pale, mimi sijitambui. Mpeni kwanza maziwa. Mtemi wa sungusungu sasa pale akaanza kupoteza umashahidi kwanza. Mpeni kwanza maziwa wewe vijana, kwa sababu hajala. Pale wakaleta pale maziwa nikanywa, ni na chakula kidogo nikanywa, na mwenyekiti pale akaambiwa huyu anatakiwa anywe maziwa kwanza kidogo ili akili ikae sawa. Nikinywa pale natapika, nikinywa pale natapika. Wakaanza kuniuliza najisikiaje, mleteni maji. Maji pale wakanimwagia maji, wakanifunga kamba, wakaniweka kwenye pikipiki. Mtoto wangu pale wakaanza kuniuliza, mtoto wako akiugua anakuwaga anauguaje? Naambia anakuwaga na mchango waku, akinyeshewa mvua anakuwaga anatetemeka tu. Baridi ikianza kumnyeshea mvua asiwe na aha, sawa. Sasa jamani, huyu mtu tunampeleka polisi sasa hivi. Halali wapi? Naenda kulala polisi. Pale wakasema kabla ya kwenda polisi, jamani, sisi tumetumia gharama kubwa kumtafuta huyu mtoto na shamba na nani, mazingira mengi kumshika huyu bwana na kesi zake alikuwa analeta hapa, tukawa tumetumia gharama nyingi. Sasa natakiwa hapa sisi kama mnampeleka polisi, sisi tunaambulia nini? Na gharama ya kumpeleka kule polisi ni mafuta ya pikipiki na migambo pale zinampeleka, zinatumia hela. Watu pale wakasema ana shamba lake, hilo shamba lake takiwa hilo liuzwe. Mimi nipo kimya pale wanajadili.
Pale wakaanza kuandikisha mahati pale, mimi nipo kimya. Wakaleta pale hati pale, wakasema saini hapa. Nikakataa kusaini, nikapigwa bakola tena za nikasema hapa nisije nikafa, niokoe uhai wangu. Nikasaini pale, kumbe ile zimeandikishwa pale hati za shamba langu limeuzwa, limenunuliwa kwa kukabidhi kwa watu ambao walikuwa wanasumbuka, sijui bei gani, sijui baskeli yangu pale na lisiti pale limeshaungua, ikaandikishwa pale. Mimi nikaondoka mkono tupu, nikapanda kwenye pikipiki ya viongozi wa mwenyekiti pale na migambo zake, menifunga kamba, nikaongozana nao barabarani. Nilipofika pale saa 12 na karibia saa 1 pale pikipiki karibia na senta pale, pikipiki kazimika, tukaanza kukokota sasa, na mimi niko mateka sasa mpaka kwa mwenyekiti. Nilipofika kwa mwenyekiti, hali yangu mimi mara najisikia mwili umechoka, mara najisikia kusinzia bila kujitambua. Mwenyekiti pale akasema ngoja niwaambie wakuletee maziwa. Akaleta pale maziwa, nikanywa tena kidogo, nikinywa natapika. Najisikia ni mwili yani kama sio wa kwangu, huku nikijishika matakoni kuna damu zinavuja, nimepigwa fimbo za kutosha. Mwenyekiti pale akaleta chakula tena kingine, nikala kama tonge mbili, nikatulia. Mke wake sasa akaanza kusema ndo huyu alikuwa analeta kule watu wasikae wasilime watu kule. Ndo huyu. Pofika saa 3 wakanipeleka kwenye kachumba kwenda kulala sasa. Wakanifungulia na kamba, wakaikata na kisu pale. Wakaniambia hii nyumba tunakokupeleka kulala, ukiamka asubuhi uende unakokwenda, ila kule shambani kule ulikuwa unalima usikanyage kule, ukikanyaga unaenda kufa, wale watu wasikuone kule. Mimi nipo kimya tu nafikiria mambo yangu tu kichwani. Nasema mbona polisi wanipeleki? Bora si wangenipeleka polisi ili nikajieleze na mimi, kwa sababu kipigo nilichopigwa hiki ingesaidia sana kunisogeza polisi. Mwenyekiti pale akaniambia pakipambazuka nisije nikakukuta humu kutu umeondoka. Mimi sawa, nikalala pale kama dakika 10 hivi nikakaa. Pokaa nikasema sasa hivi si ameondoka, ngoja nitoke nje. Potoka nje ndo mazima, nikaanza kutembea mdogo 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 mdogo, mwili napata, nikitaka kuanguka hivi nasimama, nikitaka kuanguka hivi nasimama. Nikakaribia kupambazuka, kapita magari yale ya kubeba mizigo yanaenda mjini. Nikaomba lifiti pale, wakanipa lifiti. Nilipokaribia pale kituo cha polisi nikasema sijui hapa niwaambie wanishushe. Nikasema hapa wasinishushe. Naweza nikakosa msaada, naelekea kule mjini kwa mzee wangu kule, kwa sababu simu nishanyang'anywa kila kitu bila mawasiliano. Pofika kule kwa karibia na kwa mzee pale, nikamwambia wenye gari wanishushe, wakanishusha. Ponishusha mzee naye nikamwona pale mwenyewe anatoka mishemshe zake na pikipiki yake pale anaelekea kwake pale anaelekea kwake, nikampiga mkono kama bahati nzuri, akasimama pale akaniambia mtoto wangu umekuja? Nimekuja. Akaniangalia jinsi nilivyochoka. Vipi? Nikasema mzee, yani nashukuru sana kukuona. Mzee, nashukuru sana. Kuna nini? No ngwira namhala yani hali anaye hali alindamu, yani kidogo nifwe. Yani mzee, yani nimeponea sijui nini tu yani mzee wangu. Yani nipo yani sasa hivi hapa sidhani kama nitapona, sidhani kama nitafanyaje mzee, naomba msaada wako tena mara ya pili. Kuna nini mtoto wangu? Hebu kaa kwenye pikipiki. Mzee hapa yani mzee yani na nguvu pale zikaanza sasa pale hisia za kukumbuka matukio mengi mara kwa mara ambayo nilikuwa nashambuliwa yule mzee, nikaona kama atanisaidia. Yani mzee kuna nini? Nikakaa pale kwenye pikipiki mzee paka nyumbani. Nilipofika pale nikashuka, akawaambia wale watoto wake wale wa kike pale, ilikuwa ni siku ya Jumamosi wajaenda shule, mchemshie maji huyu. Wakachemsha maji, ni akapeleka bafuni kule, nikaenda kuoga. Maanza kuoga, akanambia nenda kakae mle ndani kwanza. Nenda kukaa mle, akawapigia simu ndugu zake wale watoto wake wote wakaja pale, ndo wakajaa pale. Sasa nikaanza kuwaelezea Ipoelezea tu kifupi jinsi nilivyonyeshwa sumu, nikawaelezea kutokana na yule jamaa aliyokuja kule kuangalia shamba langu, kutokana na tukio lililofanyika kule, wakawa wananiuliza kwenye simu ilikuwa upatikaniki, nikasema ndo kitu kilichotokea ndo hicho, na mpaka sasa hivi hapa sumu sidhani kama naweza nikafika hata jioni, naweza nikafa. Jamani, msaada wangu wa mtoto wangu kule sasa hivi yuko mateka, mimi hapa na hali yangu mnavyoniona hivi. Pale wazee wakasema ishia hapo hapo, usiongee kitu chochote tena, tunaomba usimwambie mtu yoyote. Pale mzee akanambia subiri, kuna bajaji inakuja. Ikaja bajaji pale akanipeleka hospitali kule, nikaenda kule kulazwa, ni hospitali ya mkoa kule Mpanda kule. Nilipofika pale hospitali pale, na penyewe wale wa jamaa wale wafugaji, kumbe kule walipopata taarifa asubuhi kwamba jamaa kule katukimbia, ametoa taarifa yule mwenyekiti katukimbia njiani na nini, wale wa jamaa wamejipanga hela kila sehemu. Tukienda pale hospitali pale ikawa mzunguko mzunguko nini. Baba pale akaenda paka TAKUKURU kule, akasema kuna tukio hivi na hivi, nataka nijue ama daktari wanao waliandika kwenye PFC kwamba nilipogundua mimi hakupigwa, ana matatizo ya akili. Alipo isoma hiyo PFC baba akasema hasa hapa hawa wamejifunga, ngoja huyu aliyeisaini hii PFC kwamba alipokupima pale amegundua hukupigwa, hizi alama za matakoni ni alama gani hizi? Ndugu mtangazaji, ndugu Steve Nkoi, yani ulikuwa ni njama kubwa sana ambayo ilikuwa imeandaliwa katika mazingira ya kuniteketeza katika uhai wangu. Katika walipopewa taarifa hiyo, walianzia paka kituo cha polisi kule kuweka mzigo, walienda kule hospitali sijui kuongea nini, na pale hospitali yule baba pale alipoenda TAKUKURU kule akaeleza ile PFC kasoma pale, akasema nenda ukaone ukaongee na dokta mkuu DMO, mlango umeandikwa dokta mkuu. Tukaenda pale siku ya pili, nikienda kujisaidia najisaidia damu, nikitaka kukojoa kuna kojoa damu. Mzee wangu anasema huyu mtu akifa, kutokana na story tumechukua ndogo, hawa walioshirikiana madaktari hawa ndo tutaanza nao, bora akae uhai. Mzee yule na wale watoto wake, kutokana na kitengo ambacho walikuwa nacho, walisimama imara, na wale walienda pale kupeleka taarifa kwa daktari mkuu. Daktari mkuu ndo akasimamia kunitibu na mpaka afya yangu ikaanza kuwa vizuri, nikapelekwa kwenye wodi ya majeraha, kaanza kutibiwa pale. Nilipoanza kutibiwa pale, wakasikia waandishi wa habari, baba yule akaenda kuambia waandishi wa habari, redio ile ya FM Mpanda FM, wakaja pale wakanihoji. Waliponihoji wakaenda pale kwa mkuu wa wilaya wakamhoji, kuna mtu kapigwa maeneo fulani, kuna hivi na hivi, unaijua hiyo taarifa? Akasema sijui. Mkuu wa wilaya akaja pale kunihoji, kuniuliza mazingira yalivyokuwa, na akaniachia shilingi 10,000, na yule walikuwa watu wawili, na mwenyewe akaniachia shilingi 10,000 na nikashukuru. Na pale akasema ngoja nalifanyia kazi mazingira yale, takiwa tujue kwamba kuna nani kiongozi ambaye anafanya mateso kama haya. Kweli afya yangu ikawa, wakapima wale madaktari kweli wakagundua kwamba kweli kuna sumu ile iko mwilini na mashambulio ya mwilini niliyopigwa matakoni kule, fimbo zilivyochanika chanika, alama mpaka sasa hivi matakoni zipo. Sasa pale nilipomaliza pale nilipoandikiwa nikalazwa siku 3, nikarudi nyumbani kwa yule mzee. Akaniambia mzee, hii PFC tukafungue kesi wapi? Kituoni. Tulipofika pale kituo cha polisi na mzee wangu, tukaeleza sisi ni fulani, mtoto wangu kuna hivi na hivi na PFC yake hii hapa. Tukafukuzwa pale kituoni. Mkuu wa kituo hayupo, msubiri mkuu wa kituo aje, sisi hapa hatuna taarifa za kupokea taarifa kama hizi, hazipo. Mzee akasema tusubirie jioni, kwa sababu jioni wanapoenda Ilindo mapolisi kuna OCD anakuwepo au OCCD atakuwepo. Na kweli jioni tukaenda pale tukaeleza, mkuu wa kituo akawepo na kaeleza hilo sehemu, akasema hilo swala nitalifanyia kazi mzee, nishaelewa. Tukarudi pale, mimi nikaendelea na dozi zangu pale, na wakanipima madaktari wakasema hapo ana TB huyu, anatakiwa atumie kutokana na yale sijui maziwa walioninywesha yale ya ng'ombe ilikuwa sijui na TB yale, kutokana na ile niliyonyweshwa sumu, kwa sababu alinipa maziwa ya pale. Nikaendelea kutumia ile dawa ya TB mpaka wiki. Akienda kule mzee kufuatia kesi, anasema nalifanyia kazi. Mzee akasema twende kwa RPC, kwa sababu pale mjini ni kutembea tu kwa mguu. Tukaenda pale kwa RPC tukamueleza, tukamueleza RPC Akasema sawa, naomba Pepsi naomba RB. Tukamwonyesha RB, RB hapa. Akampigia RCO. RCO na mwenyewe akasema waje chumba changu nipo. Tukaenda chumbani cha kwake ofisini kwake tukajieleza. Akapiga simu kwa askari mpelelezi, alikuwa anaitwa askari polisi Limbu, alipewa hiyo kesi yangu. Akapewa taarifa kwamba wewe Limbu, kufika saa 7 kesho wale watuhumiwa nikute wapo ndani, wasipokamatwa mimi nakuweka ndani wewe. Mzee umesikia? Babangu akamwambia mzee umesikia, kesho ikifika saa 7 mimi sijapewa taarifa na kupigia simu mimi, niachie namba yako. Mzee pale akaandikisha namba pale ya simu, tukarudi nyumbani pale. Ilipofika saa 8 pale mzee akampigia pale ile RCO, RCO akamwambia hiyo kesi tunaijua, ila yule askari mpelelezi wake kashabadilishwa, kawekewa askari mpelelezi wake wa mwanamke, aende pale polisi atamkuta pale afante, jina lake sasa hivi silikumbuki kidogo, na kwa sababu ilikuwa imeandikwa pale kwenye RB jina lake. Akienda pale atamkuta yule, ndo akamueleza kila kitu. Nikafika pale, tukaenda pale kweli kituoni ya wilaya ya Tanganyika kule mkoa wa Mpanda, tukajieleza, tukaambiwa wale watu ngoja tuandikie barua ya wito. Baba sasa akashindwa kuelewa, akasema sasa hii ni kesi ya majeraha na mtu kashambuliwa akawekewa sumu ni ya mauaji, na mimi hapa naweza nikafungua kesi nyingi kwa sababu imekuwa kama mzunguko. Wakiona kama wanatusumbua, tutatafuta nauli twende Dodoma kwa Ummy Mwalimu, tukachukue jukumu la kumwambia yeye, kwa sababu hawa tunaona hawawezi, kwa sababu kazi imeshawashinda, kwa sababu mimi ni mtu kanyosha sumu na mtoto wake kule akaendelea kushikwa kama sijui yupo hai, na mifugo kule wameshalisha shamba lake, na sasa hivi sijui nini hasa huu mzunguko nauona mimi nataka kuna nini hapo. Mzee pale kachanganikiwa sasa. Tukakaa pale mazingira ya kusubiria kwanza mzee ajipange. Sasa wale watoto wa mzee pale wakasema sasa kule ni kwanza ni sehemu ya hifadhi. Hawa watu wanacheza na akili ya nyinyi. Nyinyi sema hela hamna. Na hawa inatumika mbinu ya hela. Kwa hiyo tusubirie mazingira tutakavyojipanga na sisi kule sehemu ya hifadhi, tukawaletee fujo angalau hata kidogo, ili na wenyewe wasirudie mazingira ya kusumbua watu. Pale wanajadili wao, mimi nimekaa chumbani kule. Wale jamaa yule mtoto wa mzee ni mali asili. Ilipofika saa 6 za usiku, mimi nimelala chumbani kwangu, nikasikia mlango unagongwa. Fulani, fulani. Mimi nimepumzika zangu najiunguza maumivu yangu, nikajisikia tena niita. Afu sauti sijaikariri. Nikaamka pale nikafungua mlango, akanambia jiandae sasa hivi tuondoke. Mtu nikamfahamu, nikasema tuondoke twende wapi? Wewe jiandae pamesha kucha. Nika jiandaa, nikatembea naye kama dakika 20 hivi, kata upande wa pili barabarani alami, tukakuta pale gari limepakiwa. Nikaambiwa panda kwenye gari. Nilipopanda pale kwenye gari nikaulizwa, hilo eneo lilikuwa kumevamiwa na wafugaji, si nalijua? Eh, nalijua. Kule eneo lile wale wa jamaa tunasikia kule kuna watu wanamiliki silaha za asili, halafu kuna wengine wanaua wanyamapori. Nikasema hilo eneo kuna sehemu kweli watu mambo yale yapo. Unaifahamu hiyo kaya? Eh, naifahamu. Twende pale kwenye hiyo kaya. Sasa ile kaya ndio yule mtemi sasa wa sungusungu sasa. Kumbe wale wa jamaa walituma mtu kule, mimi bado najiunguza huku, wakatuma mtu kama mtu anatafuta kama vibarua nini, anatafuta sijui mafuta sijui ya ngaka kuonwa, akawa pale anatafuta kama ya kunua, yani kama mtu kama teja hivi, hawamjui yani kidesign, kama wanapeleleza tukio la kwangu na nini, wakawa akanua na mafuta ya ngaka kuonwa na nini mazingira, akawa amepeleka taarifa kama hiyo. Mimi nikachukuliwa pale usiku usiku. Kumbe mimi wakati tunaenda kule nakuta kule gari nne zingine zimeshatangulia za maliasili. Ile eneo lote limekumbwa na maliasili wote, wale wafugaji wote wakakamatwa wote, yani wote.
Hakuna mtu ambaye aliyepona, wote wakaanza kulipa pale, kukomboa kila ng'ombe 120,000, yani kichwa cha ng'ombe. Matajiri pale wa ng'ombe walitoa hela nyingi, na hizo hela mimi nilikuwa najiuliza hizo hela sijui zinaenda wapi. Mimi nikarudishwa mjini tena. Yule mzee akaanza kuniambia wale sasa walikuwa wanajifanya wajanja wa kutumia kuwahonga wale wa viongozi wa wenye cheo kile. Kwa hiyo tuone msiki wao sasa. Wale wafugaji wakakamatwa wote, wakaanza kulipa magharama, wengine mpaka wakafilisiwa ng'ombe, ng'ombe zingine zikashindikana kuzikomboa, zikaingia serikali, zingine zikapandishwa mpaka zikaswagwa, zikaletwa mpaka mkoani, mpaka kituoni cha polisi cha mkoani. Mzee akaniambia kesho tutakuonyesha picha za watu ambao walikuwa wanakusumbua kwenye simu. Na mimi kesho palipo kucha mimi sikulala, nikawa najifikiria ninataka nione zile picha amekamatwa au nini. Na yule mtoto wangu asubuhi, mle mzee nikamwona asubuhi yupo mtoto wangu ameletwa pale na picha pale, nikaonyeshwa mtoto wako huyu hapa na picha zao hizi hapa za watu ambao walikuwa wanakusulubisha na nini hawa watu, na sasa hivi nguvu zao kwanza tumezipunguza kutokana na wao wanatumia hela za ng'ombe, ng'ombe zimekamatwa na kesi inaanza upya. Tuone sasa nguvu nyingine. Mimi pale nilikuwa na sina simu, nilikuwa naomba tu kwa watu naasiana ndugu zangu. Mtu wa Dar es Salaam ananitumia hela akanunue vidawa vya nini na nini, natumiwa na mzee na mwenyewe anatumiwa hela na ndugu zangu, paka hali yangu ikawa sawa. Watu wakawa wananiambia wewe usiendelee na kesi, wewe ukiendelea na kesi wala watakuua, mwenzio na hela, wewe huna hela, achana nayo hiyo kesi. Hamia Dar es Salaam huku ukae ujenge mwili. Sasa hizo hela mzee alipopata zile hela na mwenyewe akawa kama hadui kidogo sasa, kwa sababu najua mzigo umeingia na yeye wakawa kama marafiki kidogo. Konkonko wale watu wanakuja pale kwa mzee wanaongea wanaongea, wanaacha pale mzigo. Sasa mimi nikajua hawa watu wamejua eneo nilipokuja kujificha, wanakuja kuongea na huyu mzee, sijui wanaongea nini. Hapa nikiendelea kukaa, ipo siku watanikuta mimi nimejisahau kwamba wanakuja kuongea na mzee, kumbe wananitafuta mimi. Kama Mungu tu pale amenielekeza nifanye mbinu kweli. Yule mzee nikamwambia mzee, mimi nataka nitumie nauli niende nyumbani. Nihana tumie nauli naje Shinyanga. Usiende. Hii kesi hata miaka 10. Hii kesi mimi naweza nikafungua kesi hata 200. Hawa watu paka wafungwe. Nikamwambia sasa mzee, mimi naenda kwanza nyumbani ili nikarudi. Akanambia kama nataka kwenda, mtoto muache hapa, atakuwa ananyosha misuli hapa kwa sababu yeye amenusurika kufa na huyu sio mtoto wa kuzurulisha, sasa hivi aingie shule aanze kusoma. Wewe kama unaenda nenda tu. Nikasema mzee, ngoja kwanza nifanye kazi zako nimalize hapa za kukusaidia kuvuna mahindi na nini. Akasema mahindi huwezi kuvuna ulivyoshambuliwa hivyo mzee, huwezi. Kwanza hapa mimi nakuonea huruma, wewe mwenyewe unatakiwa tukusaidie, tukupe maisha, tukununulie kila kitu, uanze maisha. Sio kwamba sasa hivi uanze tena kuanze kulima, uanze kufanyaje. Hali uliyopitia kule ya kupaka kuchoma moto na kunyosha sumu sio hali sio nzuri. Hospitali kule kwanza walikupima, walipokupima wakwambia upelekwe Mbeya. Mimi nikasema mtibuni kwanza ndani ya wiki, kama mazingira yakishindikanika wangekusafisha kupeleka Mbeya. Hata na mkuu wa wilaya alisema mimi nitatibu kila kitu kitakachoshindikanika, sema tu wewe ulikuwa hujui, ujielewi, ulikuwa na mazingira hali ngumu. Mimi nikakaa nikamwambia mzee, mimi kesho naondoka. Au siondoke, kaa tu tulie. Meza hizi dawa za TB ziishe na kesi yako tunafuatilia. Siku kwa siku nikaamka kama mdudu kama ameingia kichwani, nikaomba nauli, nikatumiwa 150,000. Nikasema hapa nisimwambie kitu chochote, atajua tu mimi nimeondoka. Nikamwaga mama pale, mama mimi naenda nyumbani. Babako vipi? Baba nikimwambia yeye anafuatilia kesi. Na hii kesi haiwezi kuisha leo kwa sababu wenzetu wana hela na mimi sina hela, na sasa hivi umri unazidi kwenda na afya yangu bado haijakaa sawa. Kwa hiyo utarudi, nitarudi. Kaingia Dar es Salaam kwa mtu ambaye alikuwa ananisaidia Dar es Salaam, nikafika pale kwa dada, nikakaa, maisha yakaendelea kufundishwa Biblia nini, sina chochote. Nimekaa ndani ya mwaka mmoja, nikapigiwa simu tena nyumbani, mdogo wako huku Kakatwa panga. Alikuwa ameenda kuchunga kule, tumepigiwa simu tu kakatwa panga kichwani kazimia. Sasa hivi kapelekwa hospitali. Tatizo gani? Kuna watu wamemkata panga wasiojulikanika. Sasa mdogo wangu tulikuwa tumefanana naye sura. Na mpaka sasa hivi sisi wanatuitaga mapacha, Kulo na Doto, kutokana na sura tuliyofanana. Kumbe wale watu wamenifuatilia ili wanajua kwamba mimi nimeenda Shinyanga waniue, ili kutokana na hiyo kesi inawahungurumisha. Mimi nimeenda huku niko Dar es Salaam, kumbe kesi yule mzee kule anazidi kuichochea. Na wale watu kuna wengine paka ng'ombe zao zinawauma, na mpaka sasa hivi kesi bado iko changa. Yaani bado haijafika mwafaka. Na mpaka sasa hivi mdogo wangu pale kalazwa hospitali kule na mwenyewe kapona. Alipopona mazingira ndo ya maisha yalikuwa hivyo. Na sasa hivi nataka nitimize story kutokana na watu ambao mnaonisikiliza, mtakaochangia maoni. Sitaki kutoa namba yangu ya simu. Mkitaka kutaka namba yangu ya simu mtamtafuta huyu Steven Koi. Na sasa hivi ndugu wasikilizaji, marafiki zangu, Watanzania wenzangu na wengine ambao mnaonisikiliza, madada zangu, makaka zangu, baba zangu, mama zangu, shangazi zangu wote, mimi kifo kilinikuta, lakini Mungu kasimama na mimi. Na watu ambao walitegemea kuniua ni Wasukuma wenzangu, na mpaka wengine wameshahamia maeneo ya Rufiji na sehemu eneo walio zingine walimepandisha zile ng'ombe walizibeba na magari kuzihamisha wako Rufiji. Lakini tukitaka kuwafuatilia tunaweza tukawapata. RB ipo, lakini mimi sitaki mambo ya kurupusheni. Jibu langu la mwisho au maoni yangu ya mwisho, maisha ya binadamu yanapangwa na Mungu. Kama uamini, tunachukulia mfano kwa Tundu Lissu. Tundu Lissu alipigwa risasi, lakini mpaka leo yupo hai. Kama Mungu ameshakupangia wewe utakufa kwa kifo fulani, na kweli hukwepeki. Tundu Lissu amepigwa risasi na mpaka sasa hivi yupo hai. Na mimi nimenyweshwa sumu ya kuoshea ng'ombe na mpaka sasa hivi nipo hai. Kumbuka hiyo sumu ni kali sana, kama mnavyojua wale mnaojua kufuga ng'ombe, mnaooshea ng'ombe. Yaani ni kali sana. Mimi nilipewa vifuniko vile vinne vile bila kuchanganya na maji, yani vile, yani kwenye ulimi tu kwanza zilini kama nimekunywa maji ya moto kwenye ulimi mpaka na puani mule. Yani ni kali sana. Ninavyoongea hapa, kama wewe uamini, kachukue tule mfuniko, yani kafunue tule ile kopo la sumu, unuse yule harufu, ule mvuke wake, ndio utajua kwamba sumu ile ina nguvu gani. Na mpaka sasa hivi wale wafugaji wote hiyo ndio inaowalinda kwenye mifugo zao. Mfugaji yote anatumia hiyo kuzuia wale wadudu ambao wanaoshambulia kwenye ngozi ya ng'ombe. Ila nashukuru kwa hii redio kuweka historia yangu kwa changamoto ambayo iliyonikuta, na toa tu taarifa wote ambao mnaonisikiliza kwa hii jamii, tusifanye kumdharau mtu, na ukimkuta mtu anapigwa mwenzio au ananyanyasika au ana mnyonge, anatakiwa na wewe utoe ushirikiano ili hujui ya leo na ya kesho. Yaani matajiri wote na maskini tuko hali moja tu mimi ninavyoona. Lakini cha kuzingatia sana au cha kuwashauri watu ambao mnaonisikiliza, hii dunia hii kulikuwa na mitume, kulikuwa na mapadiri, wamekufa wakaacha mali zao. Usiweke mali mbele, msamanishe binadamu. Binadamu ndo wewe. Lakini ukisema usamanishe mali, usamanishe magari, usamanishe nini, lakini na kwanza ujishushe. Hata kama ukiwa na hela zako, ukimkuta mtu maskini msaidie kazi. Kwa vijana kama sisi tunavyoelewa, kama dunia nzima, ukimkuta au mzee anafanya kazi, analima, anasafisha kiwanja chake, shuka pale kwenye pikipiki, msaidie dakika kadhaa, alafu jitambulishe vizuri. Hapo pale umetoa sadaka kubwa, tofauti na sadaka unayotoa msikitini, tofauti na sadaka unayotoa kanisani. Pale ni kitu kizuri sana. Ukiona mtu amepanda kwenye dadala mzee, nyanyuka umpishe mzee ili akae na wewe utafikia uzee, utapishwa. Hata kwenye madirisha ya hospitali yameandikwa mpishe mzee ahudumiwe, na wewe usikie Kwamba mzee ni mtu mkubwa. Na nyinyi kama waendesha bodaboda, bajaji, madaladala, ukiona hata bibi anaenda makumbusho, anaenda wapi, mpe lifiti, umsaidie. Kuna wengine wanateseka, yani hiyo shilingi 1000 unasemanisha 1000, kwani itakufikisha wapi? Kama uliandikiwa na Mungu kutajirika, utatajirika. Kama uliandikiwa maskini, maskini. Na vijana kama vijana wote, naomba sana, nasisitiza tena kwa msisitizo, na hii nafasi niliyoipata mimi hapa muisikie vizuri. Mtu kama mabibi, babu, mama yoyote, mpe lifiti, umsaidie, alafu wewe utapata zawadi mbele ya safari, na Mungu atakusikia kwamba wewe uko jamii fulani. Dunia ya leo tunasaidizana. Hiyo hela unayoisema wewe kwamba mimi ni leo nipate hela kadhaa, sio hivyo. Hata siku moja unalala njaa sio mbaya. Usiwe kama kwamba wewe umefika. Haujafika sehemu yoyote. Kumiliki pikipiki usije ukasema umefika. Haujafika. Kuna kesho, kuna kesho kutwa anaweza akakusaidia yule babu, kunaweza ukaugua akakusaidia dawa za kienyeji za nini ukapona. Sio kwamba utasema mimi nimefika, nimemiliki pikipiki au nimemiliki bajaji. Hamna. Hapo muulize mtu yoyote. Jipange kumsikiliza mtu, hata kawe katoto kadogo kanakuambia kuna hiki na hiki, kaelewe tu kwamba aka nikajibu hivi, uwe na majibu mazuri na kwamba haya majibu yatamsaidia nini. Wote nawashukuru sana kutokana ambao mtakao nisikiliza katika kipindi hiki, na msikilizaji na Stephen Nkoi tunampenda sana kutokana na hiki kipindi alichoteuliwa na yeye. Sio yeye, ameteuliwa kutoka kwa Mungu, na sio yeye, ni Mungu pale kamwandika kwamba wewe utakuwa unasaidia watu. Hapa anatusaidia sisi, anawasaidia Watanzania wote, na sio Watanzania tu, dunia nzima. Tunavyozungumza hivi ni faida ya kwake na faida ya Mungu. Tunashukuru sana hiki kipindi kuteuliwa na Vinkoi na hawa wa kienyeji. Yani mnaona wanakaa pale wanatangaza, wanafanyaje? Wanakaa pale kutoa elimu bure na hawalipwi chochote, na wanatoa elimu bure. Na wewe hapo kama elimu yako umepitia wapi, umefanya nini, saidia wenzako hiyo elimu igawe bure, ili na itakupa faida. Sio kujichanganya tu kwamba uwe busy, uwe nini, uwe nini, udharau kitu ambacho kinachozungumzwa. Ukute kanisani mchungaji anahubiri hiki, anafanya nini, unaanza kumkosoa mwenzio kufanya nini. Sasa naye anataka, kuna wengine hiyo mada nayo isimulia mchungaji inawagusa watu wengine, inawabadilisha mazingira ambao walikuwa waliopitia changamoto ngumu. Nimeona kama huyu dada aliyochomwa sindano, aliyewekewa sindano sehemu za siri, na yeye hapo angeacha kuipata hii FM kutangaza katika mazingira ambayo amepitia, tungeipata wapi taarifa? Na huyu dada aliyeolewa na huyo mwanaume lio litajiri kwa lichizi lile lizezeta ule, mpaka sasa hivi wanasingizia anatafutwa, na yeye alikuwa linamgusa sana moyoni alikuwa, lakini ameelimisha jamii, imetufaidisha sana. Na mpaka sasa hivi tukumbukeni jamani, kuna kesho. Kama mimi ninavyozungumza, kuna kesho naweza sipo, au kuna kesho hawa watangazaji, kuna kesho naweza kusikia naye hayupo. Kama kipindi ulikuwa umekipenda unakifanyaje, fuatilia na wewe, ipo zamu yako, na wewe utasikilizwa, utamtafuta Stephen Nkoi, atakutembelea mpaka kwako na utasikika kwenye redio ukiwa hai. Nawashukuru sana Watanzania.
Okay, asante sana bro.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi